بلغ رسوله الرفيع الكريم، ونحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والذاكرين. الحمد لله الذي جعل القرآن ربيع لقلوبنا وشفاء لصدورنا ومذهبا لهمومنا وكفارة لسيئاتنا. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو لا نرضيك أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وتمم نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أصل الشجرة النورانية ولمعة النبات الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الإسمانية وبعد أسرار الربانية وخزائن العلوم الصفائية صاحب القبضة الأصلية ورتبة الإعجاز الإنسانية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم من وليه إذا ما خلقت وما توحيت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ويقول عليه الصلاة والسلام ما جاء في المستدرك وصحح إسناده: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه فليتق الله في شطر الباقي. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametusisitiza kuoa, na katika kuoa ikapendekezeshwa au ikawa na mapendekezo ya kuoa mtu amuoe mwanamke sampuli gani, amuoe mwanamke yuko aina gani. Mwanamke anayependekeza na mwanamke anatakikana umuoe ni yule ambaye Mwenyezi Mungu atuambia, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Katika Suratul Furqan iliyokuja katika wale ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salaman walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhab wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba walladhina la yashhaduna zura wa idha marru bil-lagwi marru kirama walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Mwenyezi Mungu katika aya hizi kutueleza wale ibadur rahman akasema ni watu ambao kwamba huwa wakisema rabbana hab lana, Mungu tupatie sisi. Wale waja wema wa Mwenyezi Mungu wakimwambia Mwenyezi Mungu baada ya wema wote Mungu aliowapatia, waomba na wema hunu, wakimwambia Mungu hab lana min azwajina, Mungu tupatie na sisi kutokana na wake zetu, wa dhurriyatina, na vijana vetu na vijukuu vetu na vizazi vetu, qurrata ayunin, kitulizo cha macho yetu. Tupate mke ambao kwamba taqiru ainak au tuqiru ainak, mke ambao kwamba jito lako litatulia, jito lako litaona raha, jito lako litapumbaa, na upate mtoto ambao kwamba atakayekutuliza jito lako, atakufurahisha moyo wako. Ukimwangalia yule mtoto afurahika, alhamdulillah, mtoto kama huyu, hii ndio neema. Mke kama huyu, upate mke wewe mwenyewe ukimuona akufurahisha. Ndio Mtume akasema katika wanawake waliokuwa bora na wanawake waliokuwa wazuri, sifa moja ni mwanamke ambaye kwamba man idha nadharta ilaiha saratka, ukimwangalia yule mwanamke wewe mwenyewe roho yako furahika, sasa nimepata. Au kwa lugha ya leo Kiswahili, hapa nimefika. Kwa mwanamke ukipata sasa, hapa nimefika, sasa tena mke mwingine wala kuna zaidi ya mwanamke huyu. Anao yale mambo ya uke au ya mwanamke atakana awe nayo, sio upate mwanamke nasema sasa tena hapa nimenunua mwenyewe mateso.
Mateso nimekwenda kuyazengea mwenyewe, Mungu ameniafu, sina neno, nimekwenda kuzengea jangwa, nimelitia ndani nyumbani kwangu, tena nitewenga nilikera hili jangwa kama hili. Ukawa walalamika kwa yule mwanamke uliomuoa wewe mwenyewe. Ndio ule bwana mmoja katika watu wa Kimisri ana mifano kwambia, alhamu kabiltu alhamma, nimekubali mimi hamu, walam yakbali alhamu, ile hamu na dhiki nimeikubali, lakini ile dhiki yenyewe niliyoikubali, ile dhiki yenyewe hainikubali. Mimi nimeikubali ile dhiki, lakini ile dhiki yenyewe haitaki kunikubali. Jamaa akaambia, dhiki ulionayo na hamu ulionayo ulioikubali ni ipi? Na hamu ambayo wewe hukuikubali ni ipi? Haikukubali. Kusema hamu ambayo kwamba mimi ninaikubali ni mke. Na ukibeba mke umebeba hamu, umebeba dhiki, umebeba masufuria, umebeba mzigo. Wataka kupelekwa vizuri, wataka kuangaliwa, wataka kukaa nao vizuri, kisha mzigo kama ule uliobeba huo hukuridhika, umekuletea hamu. Ile hamu yenyewe haikutaki. Kwa ile hamu ni mara mbili, hamu nayo pale pale, dhiki iko pale pale, na baada ya kuwa ni hamu na mzigo na ni mzigo na ni uzito, na kuongeza uzito, kuongeza na hamu, kuongeza na dhiki. Kwa ile hamu imekuwa na mara mbili, hamu ya kuwa nayo na hamu ya kuongezeka. Nimesema jana lilmuttaqina imama, Mungu tujalie katika wale wachaji Mungu tuwe maimamu. Kwa hivyo huwezi kuwa mwongozi mzuri mpaka upate mwanamke mzuri. Ndio Mtume akasema, man razaqahu Allahu imra'atan salihah, mwenye kumruzuku yeye Mwenyezi Mungu akapata mwanamke mwema, faqad aanahu ala shatri dini, amemsaidia yeye kuhifadhi nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatri albaqi, amuogope Mungu kwa nusu iliyobaki. Wewe Mungu akikupatia mke mzuri, basi nusu ya dini yako imehifadhika. Basi muogope kwa Mwenyezi Mungu kwa nusu nyingine iliyobaki. Ibada nyingine zote, swala, saumu, hija, zaka, sadaka, kusoma Qur'ani, yote yale unayofanya mambo mema yote ni nusu ya pili. Mwanamke peke yake akubebea nusu moja mzima, sababu mambo amali ni takwa, mambo mawili ni imtithalu awamiri wa jitinabu nawahi, ni kufuata maamrisho na kufuata makatazo. Ukimpata mwanamke mwema ushahifadhi makatazo yako, uliobaki ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ushahifadhi, ushajihifadhi na maasi, iliyobakia ni toa, na fungu la pili ni rahisi zaidi. Kwa hivyo kama mwanamke mwema huwa ni msaada wako na Mungu amekusaidia katika mambo mema. Na Mtume akamsifu katika wanawake wema akisema, mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba mume wake amelala, ni usiku, ni alfajiri, yule mwanamke umwamsha, kama inuka uswali usiku. Ikifika alfajiri akamwamsha, inuka uswali alfajiri, mwadhini wadhiniwa, haya inuka uende msikitini. Yeye tayari ashaamka, amwamsha mume wake. Akikataa yule mume kumtia maji ya uso, kama usha uso pale pale kitandani alipo, kwamba haya haya inuka akaswali sasa. Ule ni mwanamke mzuri. Na mwanamume mzuri naye ni yule yule akiamka yeye kitandani hakubali kuamka peke yake, amwamsha na mkewe, ana wewe inuka uswali usiku. Haya inuka uswali, alfajiri imeingia hivi. Huyo ndio mwanamke mzuri na ndio mwanamume mzuri. Lakini hutokuwa mwanamke mzuri ainuke peke yake aswali, arudi alale, apate mume wa koroma, ili akikuamsha utakuwa mkali, utamtukana, utamrukia, umechelewa kuamka, usingizi kibao bana, udhuru za swala mbili na ndio muonisiana, mimi nimelala bana, udhuru wa swala kulala na kusahau, mimi shalala. Au awe mume akiamka amwata mwanamke haswali, ainuke polepole, yule mwanamke asisikie, ashindike mlango taratibu, atoke na ufunguo wake, aende msikitini akaswali na jizajiza na tatasi washe, sababu yule mke asije akaamka akawa mkali. Aenda msikitini akaswali, akirudi akafunga mlango taratibu, akaingia akalala pale. Yote mtungo yule mwanamke asije kaudhika. Bado hujakuwa ni mwanamume mzuri. Mwanamume mzuri ni amwamsha mwanamke, na mwanamke mzuri ni amwamsha mwanamume katika ibada. Hao katika sampuli ya wanawake waliokuwa wazuri. Ndio kaambiwa ama alkhisalu almutayyibatu lilaishi la budda min muraatiha min mar'ati liyaduma al-aqdu wa tatawaffar maqasiduhu thamania. Mambo ambayo kwamba almutayyibatu lilaishi, ambayo kwamba yakupa maisha mazuri wewe kwa ule mwanamke, au mwanamke atapata maisha mazuri kwa ule mwanamume. Hapana budi uyatunge mambo kama hayo ili uweze kukaa na ule mwanamke. Ukitaka kukaa na mwanamke kuna mambo manane lazima uyatunge, uyaangalie. Je, mwanamke anao mambo kama haya? Na mwanamke naye amwangalie mwanamume, je, mume anao mambo kama haya?
Yakitimia mambo kama yale, maisha yashakuwa mazuri. Na makusudiwa ya kuoa ni hayo, mshapata makusudiwa. Lakini mambo manane hayo ikiwa hakuna, basi ndoa hazitokwenda vizuri. Jambo la kwanza lilotangulizwa ni ad-dinu. Mwanamke awe na dini, ni mwanamume awe na dini. Ndio jambo la kwanza. Ni mwanamume awe na dini na mwanamke awe na dini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni al-khuluq, ni kuwa na tabia nzuri. Mume awe na tabia nzuri, mwanamke awe na tabia nzuri. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, walhusnu, mwanamke awe ni mzuri, sura zake ni nzuri, umbo lake ni nzuri ya kuvutia. Na uzuri si lazima uzuri kwa watu wote. Wewe waweza kumwona mwanamke kwako ni mzuri kwa sifa fulani, mwingine sifa zile si nzuri kwa mwanamke, na mwanamume ni hivyo hivyo. Ndio ukaambiwa ule uzuri, kila mtu ni mzuri na kila mtu ni mbaya. Kila mtu ni mzuri na kila mtu ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule unayemwona wewe ni mzuri, mwingine kwake ni mbaya. Na yule unayemwona wewe ni mbaya, mwingine ni mzuri, ampigania. Pana mwanamke mrefu hivi mwembamba, au mwanamke mzuri sana. Wewe kwako mwanamke mrefu mwembamba mweupe ni mzuri sana. Kuna bana hapa mwanamke mmoja mweusi mweusi hivi, rangi ya maji ya kunde hivi, ndio jaza jaza hivi, mwanamke mzuri yule. Yeye kwake mwanamke alojaza jaza ni mzuri. Bwana mwanamke fupi fupi hivi, size hivi. Yeah? Wamwangalia wamtungia chini kidogo hivi, sio ya kutungia wewe juu. Ndio mwanamke. Sasa hiyo ni kipimo cha kila mtu. Kila mtu ana rangi apendayo, ana sura apendao, ana mwili upendao. Lakini ni ule uzuri utakao kuona wewe mwanamume kwa ule mwanamke umtakaye, ataka mwanamke uzuri gani? Na mwanamke naye ni ule uzuri utakao kuona wewe mwanamume, mtaka mwanamume sampuli gani? Kwa hivyo jambo la tatu ni uzuri. Jambo la nne, wakhifatu mahari, ni mwanamke umemuoa kwa mahari machache. Mwanamke utampenda sana ikiwa mahari yake uliomuolea ni madogo kuliko yule mwanamke uliomgharamikia. Umemuoa mwanamke kwa milioni 1. Kuna wanawake huolewa kwa milioni 1. Kuna harusi kutezwa kwa milioni 3, milioni 4. Ni harusi hizo, nyumba na fanicha na kutezwa na ngoma. Hizo ni watu fanya harusi kama hizo. Kuna mwanamke ukikubali kuolewa na mimi, si mahari, ukikubali kuolewa na mimi una laki zako 2. Ukinikubali, hiyo ni umekubali. Si posa wala si mahari wala si harusi wala si chochote, hiyo ni umekubali. Ukikubali nitakupa laki 2. Basi huwa ndoa zile huwa hazidumu. Kila harusi zikiwa kubwa, kila gharama zikiwa ni kubwa, kila mateso yakiwa ni mengi, uchafu ukiwa ni mwingi, mahari yakiwa ni mingi, harusi huwa hazidumu. Kwa hivyo jambo la nne kutakana khifatul mahari, mahari yawe ni kidogo. Jambo la tano, walwilada, ni mwanamke mzazi. Ni mwanamke ukikaa naye baada ya mwaka mmoja, ni miwili, ni mitatu, ni minne, aya atakuzalia upate mtoto kwake. Lakini mwanamke hata akawa ni mzuri gani, hata akawa na imani gani, hata akawa vipi, akiwa hakuzalii, awe hakukosea lolote, lakini hajapata mtoto kwako, hujazana naye miaka ingia miaka toka, miaka 10, miaka 20, mwenda tena, mwisho utakuwa wakaa naye tu basi, sina sababu ya kumwatia. Ikiwa ni mtu mwema, ni mchaji Mungu, sina namna ya kumwatia, nitazinga mke mwingine ni muoe. Lakini ikiwa ni mtu hivi hivi, wewe bwana unizalie bwana, keti hapa ni hasara tupu tu, kila siku uno masukari, uno mitele, hukuandisha wewe, hukunonesha, huzai chochote bwana, wewe huleti natija yote. Mimi nataka niwate akiba yangu bwana. Itakuwa mwanamke kama yule pia kwako si mzuri, mwanamke mwenye kukuletea watoto. Hiyo ni sifa ya tano. Sifa ya sita, walbikara, ni mwanamke mwenye uwanawali, ni mwanamke alikuwa mwanamwali, ni mwanamke waanza kumuoa wewe alikuwa ni mdogo, wewe ndio mtu wa kwanza ulioanza kumuingilia. Yeye mwanamke akifungua macho akikuona ameanza kukuona wewe, hajui mwanamume mwingine. Mwanamke yule ni mwanamke mzuri sana, na mahaba yake na mapenzi yake huwa yakidumu sana kwa mwanamke kama huyo. Hilo ni jambo la saba. Jambo la nane, wanasab, huangaliwa nasaba pia.
Ni mwanamke aliotoka katika milango mitukufu, watu wenye heshima, nyumba za adabu, familia zilizokaa kidini. Mwanamke kama yule hupatikana na heshima nzuri na mtaweza kudumu. Lakini mwanamke hivi hivi umemuona tu barabarani, umemuokota, umemuoa, kisha kumuoa ukimuuliza mamako nane, kwa mamangu ni fulani, ukimwangalia yule mamake haya, ukimuuliza babako nane, kwa babangu ni Abdullahi. Abdullahi upi? Ni Abdullahi tu, alikuwa Malindi zamani kitu Abdullahi. Wa kulluna ibadullahi, sote waja wa Mungu. Pengine wake hata yule babake hamjui, hana baba. Basi mwanamke kama yule huwa hamuna mwisho wake, huwa si mzuri, huwa mambo kwa mwisho yatakuwa haribu. Kisha kujua wewe umemuoa mwanamke, kisha kujua kumbe huyo mwenye thamani yake kwako mwanamume imeshuka kwa mwanamke kama huyo. Na mwanamke asiwe ala takuna qarabatun qariba. Na jambo la nane, asiwe mwanamke qarabatun qariba, mwenye ujamaa wa karibu. Usipende sana ndio kuwa na hapo kwa hapo, waswali kwamba tutu tutu kwa hofu meambatana, mtoto wa shangazi amemwoa mtoto wa mjomba, mtoto wa mjomba amemwoa mtoto wa shangazi, mtoto wa ami amemwoa mtoto wa khalati, mtoto wa khalati amemwoa mtoto wa ami. Maana ile milango iko hapo hapo kwa hapo. Hata kuuliza ile nasaba nyumbani kumetangamana, huyu bwana mume wake huyu na mume wake huyu, na mume ndugu yake huyu, na mke ndugu yake huyu, na huyu humuita huyu ni mjomba, kisha humuita huyu ni ami, kisha humuita huyu ni babu, kisha humuita huyu ni khale. Kwa sasa zina saba zimetatiana tatiana kama uzi uliotatiana huu, hujui utaugundua wapi. Yataka pia zina nasaba za kuoana ziwe mbali mbali, zisiwe karibu sana, hata kama ni mlango familia, lakini sio wana hapo kwa hapo. Wengine wameamua nyumba ile ile moja, hawatoki nyumba, wana hapo hapo. Kuna baba na babu, akizalikana yule mtoto leo muoa huyu, leo muoa huyu, leo muoa huyu, leo mtoto huyu, huyu, wote wakenda, manake babu yao ni mmoja, wakenda mababa zao ni mmoja, wakenda manti zao ni wamoja, wakenda mahalati wote ni pale pale. Ule shangazi ndio khalati na ule khalati ndio shangazi, ule ami ndio mjomba na ule mjomba ndio ami. Itakuwa na saba pia za karibu kukosekana pia ile mawadda, na kuna mambo mengine hapo kwamba hukosekana. Ama jambo la kwanza, mambo yenye kupendekeza katika maisha na mwanamke au utadumu na yeye katika ndoa na katika makusudiwa tumezungumza ni adini. Mwanamke awe ni mwenye dini, na hili Mtume swalla salam alituambia kwa kuwa falaika bidhati dini wa illa taribat yadaka. Kwa mwanamke mzengee mwanamke mwenye dini. Ukioa mwanamke asokuwa na dini, mikono yako itakufukarika. Na Mtume akatuambia tena, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilia nyinyi hapo kwamba mwamridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ukitomuozesha, amekuja mume ana dini nzuri, mwanamume ana tabia nzuri, usimuozeshe, basi kutakuwa kuna uharibifu. Yule mwanamke hatopata hata mtu mzuri. Akija mwanamume huangalia dini yake na tabia yake, ndio kitu cha kwanza. Sio mwanamume huangalia mfuko wake, ana kazi gani, amiliki nini, basi muozesheni. Huo hapa hapa hao na waume wa Kenya wana kitu bana, wote taabani hao. Nataka mwanamume kutoka London, nataka mwanamume kutoka Switzerland, kutoka Australia, kutoka mwanamume kutoka huko nchi za nje bwana, kutoka ng'ambo. Lakini mwanamume kutoka huku kutoka hawa tuna kijirani, tuko hapa hapa tunaona akiteza wakirudi, shati ni hilo hilo, leo kivaa hili, kesho alifue, kesho kutwa alivae tena. Leo mashati masiani, mashati matatu tumuona siku kwa shati hilo na ile na kiatu kile kile, kikikatika ndo kwa fundi kashonwa. Mwangalie mwanamume mwenye dini na mwanamke, mwangalie mwanamke pia mwenye dini. Mwanamke waswali, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mwenye haya, mwanamke mwenye heshima, mwanamke hatoki wazi, mwanamke hajipambi ovyo ovyo, mwanamke hazururi, mwanamke haendi makasino, mwanamke haendi maklabu, mwanamke haendi mabichi na mabivu.
Ndio mwanamke ambaye kwamba wewe unataka ukimwoa utajua ni mwanamke umemweka ndani. Lakini ukienda kuoa mwanamke wa kuzurura, mwanamke asiokuwa na dini, mwanamke kutoka nje, mwanamke hatoki masilva, hatoki night club, hatoki mawapi, basi hata ukimwoa wewe simu wataanza watapigana masimu, message watatumiana, migi watapelekeana, lakini wana nani atasalimiana, tusoma pamoja. Yule kulikuwa na status pamoja, utamzuilia bwana. Alionana na yeye kabla wewe. Sasa utamzuilia vipi? Yeye anakutangulia ule Mungu alomkulio. Kwa hivyo ni lazima wewe ni uzengee mwanamke ambaye kwamba mwenye dini, na ndiyo utahifadhika. Ndio wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba mmoja mtukufu alimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mke wake. Akamba, ya Rasulullah, inna limra'atan la taruddu yada lamisi, mimi na mke wangu, lakini mke wangu kama huyu harudishi mkono, kama paka mkono, amshikaye hushikika tu, ambapasaye mbala kapapasa, akamshike mkono amshika, hana neno, hamrudishi mkono wa mtu, amwamkiaye humwamkua, amsalimiaye humsalimia, amuitaye humuitika. Yeye ni mpesi kwa wanaume, amuitaye. Je, mfanye nini? Mtume sasa kama aniuliza mimi kwa maoni yangu mimi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, talikha. Kama ulikuwa hukumjua naye umemuoa, mambo haya shakupata, atana naye mwanamke kama huyo. Sasa zote kushtaki, utakushtakia kwa babako, utamshtaki babake mke, utamshtaki siku ngapi au mamake mke? Ikiwa mwanamke hakutulia au hayuko sawa, mashtaka yako utamshtaki mara ngapi? Basi muate. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni uhibbuha ya Rasulullah, siwezi huko kumwata, nampenda, makosa nayaona, lakini na kumwata siwezi, nampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amsikha, basi kaa naye, stahimili naye hivyo hivyo na ugonjwa wake, mzuilie. Sasa Mtume aliogopa, alimuogopea kwa sababu akimwata waweza mtu mwingine ukasirika akamwata mwanamke akampa talaka. Akishakumpa talaka akaona nyumba yule mwanamke hatoki, nja kwa mama watoto. Sasa hoja mama watoto umemwata mwenyewe nyumbani, sasa kuja nja kumwangalia wife wangu wa zamani. Mavyakae hawatikunuka. Mavyakae hawatikunuka. Amemwata bado wamfuata fuata. Pia nao makosa. Mwanamke kishakuatana na mwanamume huwa yamekwisha. Na mwanamke kishakuatana na mwanamume pia naye huwa yamekwisha. Sifuate tena yule mwanamume. Mwanamume aangalie mambo mengine ya mbele na yule mwanamke aangalie mambo mengine ya mbele. Lakini ikiwa mwanamke ana dini huwa hawezi kufanya mambo kama hayo yote, lazima atajihifadhi. Ndio jambo la kwanza tukasema mwanamke haolewi isipokuwa uzengee mwanamke mwenye dini, na mwanamume kadhalika uzengee mwanamume mwenye dini, ndio utahifadhika. Jambo la pili ni husnul khuluq, uzengee mwanamke mwenye tabia nzuri. Muwe mwanamke mwenye tabia nzuri. Lao mtu atakuwa mwanamke salitwa, badhiyatan lisan, sayyi'atal khuluq, kathiratan ni'am. Kwa mwanamke mwenyewe salitwa, maneno machafu, maneno makali, kukatakata kwa maneno, ulimi mchafu, tabia mbovu, hashukuru unalofanyia. Umefanyia nini? Umenipa nini? Umeniatia nini? Robo. Hiyo robo ala nani? Akumate nani? Kila siku local. Utaleta nini pishori wewe? Ika sasa mwanamke akutuka, mume gani wewe? Huna chako una lako. Wanaume wana magari makubwa makubwa, wapeleka na nyumba nzuri nzuri. Kila siku banda letu ni hilo, twende twende turudi, tukatumia banda kama kuna kuku na mimi kuku bwana. Nika banda la kuku. Akae hatambui. Basi mwanamke kama huyo mwenye tabia mbaya, mwenye ulimi, mwenye matusi, mwenye kukutukana, mwenye kukusonya, bado kumepatikana wanawake wengine watandika waume zao walivyokuwa na tabia mbaya. Mume akiwasikia kwa makofi, pigwa kwa kweli, mume akashika adabu yake kachapwa kwa makofi, kasikii, kazengewa kifito, wengine akakumangwa nacho, wengine ufungua mlango ndani akatandikwa vizuri, kama haya jifanya mume sana wewe, manake taka katua mboko kashapatikana kama wengine ututoa mabakuli ya uji akapigwa na ule uso, basi kuma uji wa uso ule ka hapa basi bwana mtoa uji huko kauramba na uji na huko utaniharibu uso wangu wewe. Ni mambo ambayo hufanyika. Au wengine wakikasirika wanataka kuuza TV za ume zao, kuuza ma TV na matepu, na kama kuna nguo zikatola makabatini zile katua makasi.
Nini amechelewa, pengine kumekuja usiku, au amemtukana, au mambo madogo madogo tu, au amemwagizia, ametaka kitu hamfanyii, au amemwomba ruhusa kwenda mahali fulani, yule mume hakumruhusu, basi utanitambua. Kija wewe kabati lako limetolewa, limekata katwa nguo zote, labda panya amekuja pigwa makasi mashati yako manini, kama haya, kama ulivyoniudhi na mimi nimekuudhi. Basi mwanamke kama huyo usimuoe. Ndio wale mabedui wasema la tankihu minan nisai sita, katika wanawake usioe wanawake sita, wanawake sita usiwaoe. La annana wala mannana wala hannana wala tankihu haddaka wala baraka wala shaddaka. Usioe wanawake sita. Mwanamke wa kwanza sio mwanamke annana, mwenye kupiga vitunu saa zote. Na gani? Ati mume saa zote hunungunika tu yeye. Mwanaume gani huyu atoe mchoyo, bakhili, mgumu, tabia mbaya, hana ruhuma, mchafu, nini, kasa zote kumpiga vitunu ule mume wake. Mwanamke yule simuoe. Na mwanamke ambaye kwamba ni mrawa, mwanamke saa zote mgonjwa mgonjwa, pia imelanini saa zote, mara anaumwa na kito, mara anaumwa na kiuno, mara anaumwa na shingo, mara anasikia mti wa mgongo aniuma, mara anasikia tumbo lafanya hivi. Saa zote hujitia ugonjwa tu. Wanawake saa zote wao wagonjwa tu, hapiki ni mgonjwa, mume akimwita kwa haja zake hamkubalie, ni mgonjwa, kila kitu yeye ni hafagii, ni mgonjwa. Sasa kila siku ni mgonjwa, utapoa lini? Usimuoe. Wala manana, mwanamke ambaye kwamba manana alati tamunu ala zawjiha, ni mwanamke mwenye kutolea matusi mumewe, na kufanyia na kufanyia, mimi nakupikia mwenyewe, mimi nakufulia, mimi nakutandikia, mimi nakupigia pasi, mimi nakupambia, mimi nafanya hivi, mimi nakusikiza, mimi nikupacho unipacho naridhika, lakini wewe si mume, kumbe si mtu. Nikuona ni mume, kumbe si mume, nikuona mwanamke kama huyo mtoto matusi matusi, na kuona amekufadhili sana, kana kwamba wewe uliopata ni hurul aini, hakuna mwanamke zaidi yake, au alokufanyia wewe huna wema unaomfanyia yeye, ni yeye tu kufanya wewe wema. Mwanamke yule usimuoe. Wala hanana, kuna mwanamke ndo hanana alati tahinu ila zawjin akhar, mwanamke ambaye kwamba ameolewa akawatwa, wewe ukamuoa, akawa yeye usio mke aliolewa akawatwa, akawa yeye saa zote amkumbuka yule mume wake wa kwanza. Mimi nilikuwa na raha kwa mume wangu wa kwanza, alikuwa akinipa hivi, alikuwa akinifanyia hivi, alikuwa akinipeleka hivi. Wewe basi mateso tu haya. Kama jaliwa tu, Mungu akikujalia jambo tena, kadari ya Mungu ishakuandikia tena, haina namna, huna namna kuikimbia. Basi mwanamke kama yule naye pia usimuoe, mwepuke. Wala mwanamke ambaye kama hadaka, mwanamke hadaka aonacho ataka. Kuna watu wengine ni hadaka, maana kupiga ngoni aonacho akitaka yeye. Kifika mahali mbona majlisi mazuri, na mimi nataka majlisi kama ile utanunulia na mimi. Niko kuna sufuria nzuri, na mimi nataka niko kuona zulia. Aonacho, niko kuona kuna nyumba za nyumba za kisasa, za nyumba za fashion, nyumba za madirisha ya vioo, nyumba bana tai zikifika, si nyumba yetu bana, saa zote fagia midongo na mitanga sisi. Saa zote kama golini, tuko kama holini, tuko mabotini na madauni tu, saa zote utaona nyumba kuna majumba. Aonacho yeye ataka kitambara hiki, ataka nguo hiki, ataka pazia hii, ataka hatosheki manake. Ukitoka naye wewe mji mzima utaka yeye. Mke kama yule pia hufai kumuoa. Wala baraka, kuna mke mwingine ni baraka. Mwanamke baraka ni mwanamke ambaye kwamba yeye apenda kujipamba pamba saa zote na kujichonga chonga uso na kutoka toka, hasa wakati wa kutoka. Na hapo katika makosa makubwa wanawake wakati wa kutoka na kwenda ende saluni, atengeze nywele, apake hina, kama kuna harusi aenda mahali, ajipambe, avae nguo nzuri, ajitie mafuta mazuri, yuatoka. Wewe utaona yule ni nashi zatoka toani. Akiwa nyumbani kwa mume wake, tabaki na kiguo chake kile cha kunuka na majasho mtoka, makapo ya mnuka, kiguo ndicho hicho chanuka, haogi, hatani, haangaliliki, sura mashizi. Yale pia si katika wanawake ambao kwamba ni wazuri. Nde wewe wampambia nani nde? Na ule ukuambiwa mwata nyumbani. Na ule nyumbani humpambii wala humtengezei.
Usiwe mwanamke ambaye kwamba yeye ni baraka, na mwingine ni mwanamke ambaye kwamba wenyewe sema baraka ni barakatu maratu wa baraka sabiyu bituami idha ghadiba inda, mwanamke asoridhika kwa chakula. Chakula kila siku sima tu, sima sima sima, sima sima, tena ntia alsa kila siku la sima mpaka ntia alsa. Maharagwe kwa mariahi haya hanitoki kwa maharagwe kwa maharagwe kwa mahabusu, sisi tuko jela tufungwa, wafungwa ni haki hata kwa Mungu. Ni mwanamke kile chakula piwacho na kile mume awezacho, haya ataridhika nacho, aenda kwa ule maridhiko ya ule mwanamume. Wala usioe mwanamke aitwa shadaka. Shadaka mutashadikatu kathiratul kalam, mwanamke mwenye maneno mengi. Kianza asubuhi wewe labda ni redio ifunguliwa, tazungumza mpaka saa 4 usiku, sema tu, ukimaliza kusema hili sema hili, kata hili ushika lile, akata kumi ushika nazo, shika nazo, ushika kusema tu maneno mengi. Mtume anasema Allah yubghidu thartharina almutashaddiqina, Mwenyezi Mungu hapendi wenye maneno mengi na kusema sema sana. Maki usema tu, kulalamika tu, amechoka, kazi nyingi, sipumziki, hukupika tu huku, huku kazi hazishi. Sasa wewe hata ukisema itakusaidia nini? Fanya kazi zako, maliza upumzike. Aseme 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 kutoka asubuhi mpaka usiku. Pia mwanamke kama huyo waambiwa usimuoe. Hao ni katika wanawake ambao kwamba leo mabedui wasema wanawake sita kama hao, usipende kuoa wanawake kama hao. Wanawake wenye kupiga vitunu na kushtaki, wanawake wenye kujionyesha na kutoa matusi matusi, wanawake wenye kuwapenda waume zao mbele, wanawake wanacho wataka, wanawake wenye kutagua zakula, chakula hiki nataka, chakula hiki sitaki, wanawake wenye kujipamba kutoka nje kwa kuzurura, wanawake wenye maneno mengi. Hao wanawake ambao kwamba hawatakikani kuoa. Ndio tutaeleza inshallah katika mwanamke kuwa na tabia nzuri, katika husnul khuluq, katika mambo manane. Jambo la pili tukasema mwanamke anataka na tabia nzuri, tutaendelea tabia nzuri. Kuna bwana mmoja aitwa Asaih al-Azdi. Asaih al-Azdia, huyu alikuwa ni mtembeaji, atembea katika ulimwengu, ni tourist, msafiri, msafiri kila mahali. Kwa Azdi alipambana na Ilyas, Nabii Ilyas alayhi salam, katika safari zake. Nabii Ilyas akamwamrisha ule Al-Azdi Asaiha, akamwambia pesa unazo, uweza unao, mbona huoi? Na kuamrisha uoe, na kukataza usikae bila mke. Mume akikaa peke yake bila mke huambiwa ni onda pweke. Kwa hivyo usikae peke yako, sengea mke uoe. Kisha akamkataza Nabii Allah Ilyas, akamkataza huyu Azdi, akamwambia usioe wanawake wenye sifa nne. Na inshallah tutaeleza hao wanawake alokatazwa huyu Azdi na Nabii Allah Ilyas, japokuwa sioe wanawake wenye sifa nne ni wanawake gani, au hizo sifa nne ni sifa gani, ambao kwamba pia ni katika wanawake wenye tabia mbaya, lakini katika suul khuluq. Sisi tunasema mwanamke mwenye tabia nzuri, mwanamke mwenye tabia nzuri mwenye kuwa kinyume cha mambo haya tuliyotaja, ndio wanawake ambao wafaa wewe